Baada ya kule ile punje ya kwanza akaenda akazunguka zunguka hivyo hivyo tena, huku anaangalia usoni, anachakua chakua, lakini kula hali. Kweli baada ya pale tena akala tena punje ya pili. Kula tena punje ya pili hivyo hivyo teke kaenda kachakua chakua, anaingia huku anatokea huku, si unajua kuku anavyofanyaga. Pale huku anakula ananiangalia usoni. Kumaliza hapo tena akala punje ya tatu. Baada ya kula punje ya tatu yule kuku akawa ananiangalia usoni. Ghafla tu nashangaa yule kuku kaitema ile punje mdomoni.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, tupo katika mwendelezo wa tukio ambalo lilimtokea yule kijana na ambalo bado linamtokea kijana wetu Kidida Ngowi. Nadhani kama ni mara yako ya kwanza kutazama, ni kijana ambaye kwa kweli alienda kutafuta utajiri, umemtesa na bado unamtesa. Kuna mahangaiko anayoyapitia na hayo mahangaiko ndio yaliyomsababisha mpaka leo amekuja jijini Dar es Salaam kumtafuta Mama Salama aweze kumpa msaada. Tupo naye, ataenda kutueleza sasa leo nini kilichofuata. Kijana, habari ya saizi?
Nzuri tu kaka, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, japo hali sio hali.
Kuona wewe siku zote umepoa, umepoa. Ni haki upoe kwa haya unayoyapitia. Aisee, kwanza naweza nikasema pole, pole, pole sana.
Asante.
Mara mwisho uliishia pale ulipoona umeletewa kisu chungu, umenyunyuzia, unaambiwa uchome, ukachoma. Uliona nini? Unaweza ukaendelea.
Baada ya pale ilikuja sura ya babangu, natakiwa nichome, nikishachoma kwa nitakuwa nimefanikiwa na babangu ataweza kuwa msukule na mimi nitaweza kupata pesa. Nikifikia kule nimeona mamangu huku tena napata tena sharti kumtoa msukule babangu. Mimi kweli kwa alio tena mimi nikashindwa tena kwa mara nyingine. Kwa sababu nikaona sasa haina faida tena, mara usiwe na mke, mara mtoto, mara kizazi, mara sijui utembee na joka, mara umtoe mama, mara baba. Nikaona haina sababu, bora hata ingekuwa mimi kuna vitu vingine vya zaidi ya kufanya, lakini tofauti na hicho. Kwa baada ya kushindwa pale kwa mara nyingine, kila mmoja alistuka na mimi mwenyewe pia nilistuka kuona sura ya babangu pale ambaye natakiwa nimtoe kafara amsukule.
Yaani nikukatishe kidogo, hizi sura huwa zinatokea katika mazingira yapi? Yaani unaona, yani inatokea katika mazingira yapi? Yaani inakuja baba akiwa anacheka, anatabasamu, analia. Yaani sijaelewa kwa upande wangu mimi kwa sababu sijawahi kufanya vitu kama hivyo. Unaweza ukaelezea na watazamaji pia?
Akiwa ile sura kipindi inatokea anakuwa analia. Sasa kama hii ya pili baba, yani analia kabisa, anakuwa anaomba msamaha, ameshika hivi kabisa anaomba msamaha.
Kwa hiyo zoezi likakushinda.
Mimi zoezi ndugu yangu niliingiwa na imani na kwa kuwa ni mzazi wangu na hata pale mama pia ni mamangu, kwa hiyo mimi zoezi mimi lilinishindwa kwa kweli. Baada hapo dada kama alivyosema awali alitumia kiasi kingi cha pesa kumshawishi yule mtaalamu, lakini bahati haikuwa ya kwangu. Ikatokea tu hali ya kurofishana na yule mtaalamu tena, na mtaalamu akamwambia basi nigee hata kiasi kidogo, akamwambia mimi siwezi kukurudishia kutoka na mtu mwenyewe kakinguka nini nilichomwambia. Na siku zote kinachoenda kwa mganga huwa akirudi. Kwa hiyo nimeshasaidia mara ya kwanza, nishasaidia mara pili, na mimi sina tena jinsi ya kumsaidia tena. Kwa hiyo mtajua nyinyi mtafanyaje. Kweli nilikuwa na dada Restuta, tukakaa pembeni, tukazungumza naye, akaambia poa sawa, haina shida. Lakini nikitoka hapo tunaenda nyumbani, utaenda kufanya na mawasiliano na yule kaka kwamba nilikuchukulia pale Mbeya. Kwa hiyo tukatoka pale safari kutoka Makete mpaka kurudi kwa yule dada. Baada ya kurudi kwa yule dada yule, tukakaa naye, tukazungumza zungumza naye pale, akabidi ampigie simu yule blower ambaye alinichukulia mikononi mwake.
Baada ya kunichukulia mikononi mwake pale, akampigia simu bro, naye akamwambia mimi hapa ni mwenyewe mimi siwezi kwa chochote, kwa sababu hata pesa yeye mwenyewe ndo ana pesa nyingi kuliko mimi. Mimi nichukua tu kwa ajili ya kumsaidia, alafu isitoshe nafasi yake tayari nishamweka mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani hapo mimi nafanyaje? Kwa hiyo kurudi tena kwa ule bro ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Kwa hiyo kama utakuwa nayo huyo, ujue mtafanyaje. Na kama unavyomuona kijana ana matatizo wala nini. Yule dada kujibiwa majibu yake ikabidi mwenyewe achoke.
Mm.
Akamwambia mdogo wangu mimi nishakusaidia sana, lakini ndo hali kama hiyo.
Mm.
Ila hii nakupa tena last chance.
Mm.
Ukishindwa hii
Mm.
mi tena sijajua. Ila hii tukienda huku unatakiwa ujitoe mwenyewe. Na nikamwambia sawa, kama tulivyoongea awali, bora hata nijitoe mimi mwenyewe au nipe masharti mengine, lakini sio kumtoa mamangu, babangu au kukosa kizazi au kama vile joka likuingilie kinyume na maumbile. Kuna faida gani?
Mm.
Akaniambia basi sawa, pumzika kama wiki moja kwanza, pumzisha akili yako, Jumamosi tutaondoka. Kweli tukakaa pale kama wiki moja. Jumamosi ikafika asubuhi na mapema, tukaenda tena safari. Bwana kumbe kule bwana kule watu wa Mbeya Mbeya, Iringa Iringa, da watu wana pesa nyingi sana, lakini pesa zenyewe ndo kama hivyo, ndo kitu ambacho unachojifunza kutoka kule. Unashangaa tu kijana mdogo wa miaka 18 lakini unaambiwa anamiliki mabasi 20, 10, sijui hivi, lakini ndani yake kuna mtihani mkubwa sana. Waambia watu wanajitoa kweli.
Mm. Ndio kweli. Mm.
Nikamwambia basi sawa. Mimi baada ya kuanza safari tukaendani hadi kwa mtaalamu tena mwingine, lakini nipo njiani kila muda dada anani, bwana usipoteze hii nafasi, usipoteze, mimi zaidi hapo mimi nitakuwa sina msaada tena naye. Kumbuka ulipotoka safari yako ya maisha kuanzia Kigoma huku umehangaika hadi kuja huku, na ule mtu ambaye alikupokea tayari tena akasaniambia nafasi yako una mtu mwingine. Kwa sasa hapo mwenye uamuzi nena hapo tena, ukishindwa mimi nitakuwa tena mimi sina msaada, unadhani mimi nitakubebaje tena? Nikamwambia sawa, mimi kwa hili mimi sitoweza kukuangusha kweli.
Mm.
Hadi tukafika pale kwa mtaalamu tukakuta watu wengi wapo hapo pale, lakini tulipokelewa tu vizuri, hakuwa na maajabu yoyote kama nilivyoanza kuyaona huko nyuma nyuma. Ikafika pale tukaingia kilingeni kwa mtaalamu, tukamwelezea pia shida iliyokuwepo na matatizo yaliyokuwepo nini nini, na hata nikaanza tena kumhadisia hata hali ambayo iliyotokea kwa wataalamu wengine, akaniambia sawa, hapa ndo ushafika kwa Mungu wa pili. Yule babu anajiita Mungu wa pili, yani kwake hamna kinachoshindikana.
Mm. Mm.
Akamwambia ni baada hapo tena ni hamna chochote, mimi ndo gwiji la magwiji. Kweli bwana, nikakaa na nikazungumza na yule mzee Mungu wa pili, akaniambia sawa, ila mimi hapa kuna mali nitakupa, lakini katika kukupa kwenyewe kuna punje za mahindi. Mimi ikifika muda wako, maana kila kitu wanaangalia nyota yako na muda wako, kitu gani ambacho unaweza ukafanya kaenda sawa. Kuna muda mwingine nyota yako inakuwa ya zwahari, kwa hiyo huwezi kufanyiwa vitu vikaenda. Kwa hiyo anaangalia ule muda wako ule ule ambao sahihi wa kufanya mambo yako akaenda, nao ndo muda huo ambao unaweza ukafanywa mambo ya pesa na mali, maisha yakaenda.
Mm. Mm.
Kweli bwana, ikafika mimi muda wangu, kama unavyojua ganga kachukua usinga wake pale, kaniputaputa mwili mzima nini nini, akaambia basi sawa, twende nje.
Mm.
Kufika pale nje akaambia sawa, umeona gunia la mahindi ili hapa.
Mm.
Inawezekana mimi zipunje mimi nikazirusha 200, 100 nini. Kwa hiyo kama kila 100 wewe maana yake utajiri wako utakuwa wa kuishi miaka 100. Kama 200 basi utajiri wako utakuwa kuishi miaka 200.
Nikukatisha kidogo, umesema ulimweleza yale yaliyokutokea kwa wale waganga wengine na mwisho wa siku ulikuwa unafeli, ulifeli, ulifeli.
Ndio.
Lakini kipindi wewe unamweleza, kuna tahadhari zozote ambazo alikupatia kabla ya kuelekea huko mnakoelekea?
Mimi alichoniambia tu kwa hiyo kishatokea, kwa mimi ninachotakiwa tu mimi nizingatie ninachoambiwa. Kwa sababu gani kama hii ninavyoenda, kaambia nakuwa najitoa mimi mwenyewe.
Mm. Mwenyewe.
Kwa tangu nilipopanga awali na yule dada, kwa mimi ndo yani nikishindwa mimi nikifeli ni mimi. Na isitoshe hata masharti yenyewe nikaona punje. Mimi kwa umri nilikopo nao akila nanili punje hizo 200 au 100 kwa dunia ya sasa hivi, labda miaka ya zamani kwa mitume ndo utasikia mtu anaishi hata miaka 2000. Ila hata sasa hivi kwa umri wetu mtu kula miaka 200 wewe maana yake anakuwa tajiri mpaka anakufa. Au kijumlisha miaka nilikopo nao na miaka 100 ambayo kila sinakuwa tajiri mpaka mwisho wangu wa maisha. Kwa hiyo nikaona hili si tatizo kwangu.
Kwa hiyo alikueleza kwamba usikate tamaa, labda haya ni masharti mepesi, au alikwambia kwamba haya ni masharti magumu yanahitaji ujasiri wa hali ya juu?
Mimi ananiambia tu kwa ninachotakiwa tu atatupa hizo punje na kuna dawa nyingine atanipatia. Baada hapo tena hamna kitachoharibika. Na mimi nilipata shauku baada ya kuniambia kwa zile punje tu atatupa tu punje, jogoo atatoka. Ataenda kula. Basi mimi kwangu kaona haikuwa tatizo.
Wakati huo mkiendelea na zoezi, dada aliyekupeleka pambanaji, dada ambaye amehangaika amekuhangaikia, yeye alikuwepo au yeye hakuruhusiwa kukaa hapo eneo la tukio?
Yule dada kipindi tunaongea kilingeni alikuwepo, kila kitu tunapanga, alikuwa anakisikia. Ila ilipofika muda wa kwenda nje, ule muda wangu wa kufanyiwa kazi kutokana na nyota yangu, yeye pale hutakiwi kuwepo mtu mwingine yote zaidi ya mimi na ule mtaalamu tu, kwa sababu mimi ndo mhusika.
Na hilo gunia la mahindi unalolisema ni gunia la mahindi ya chakula au ni special kwa ajili ya hayo mambo?
Hilo ni gunia la mahindi ya chakula, ila pia ni special kwa ajili ya mambo. Kwa sababu gani? Wanafanyia mambo hayo binafsi.
Kwa jinsi ulivyoangalia eneo lile, yalikuwa magunia mangapi ya mahindi pale?
Yule baba mwenyewe ni mkulima. Ila ukihitaji tu kazi yako likatolewa gunia tu moja. Sasa gunia moja la kilo 100, wewe unadhani kuna punje ngapi mule bro?
Nyingi nyingi.
Ni nyingi sana. Yaani muda mwingine unashawishika, unasema ni kuku kama unaweza bora hata limalize hata gunia lote.
Kwa hiyo yani ni magunia yamejipanga tu mengi. Yani nashindwa kuelewa hilo gunia limekaa katika mkao upi.
Hamna, magunia yapo mengi store, ila ikifika muda wako ana vijana wake wapo, likatolewa ile gunia ambayo ni moja. Kwa pale akafanya mambo yake pale kwenye ile gunia lake. Baada hapo akaniambia upo tayari? Nikamwambia mimi sawa mzee, mimi nipo tayari. Basi hapa mimi nachukua kuku, alimchukua jogoo mmoja mkubwa sana. Unajua kuku wa kijijini na sehemu nyingine tofauti.
Yani kweli.
Kuku wa kijijini wanakuwa wana afya wakubwa sana.
Huyo jogoo alikuwa hapo hapo au alikuwa ameenda kujichanganya na kuku wengine? Kwa sababu tunavyoelewa kuku lazima utakimbia uende kumkimbiza, mumkamate, mfanyeje? Au ni jogoo special ambaye yupo kwa ajili ya hayo mambo?
Na kuku hao ni special kwa ajili ya mambo. Kwa anafuga, ikifika muda fulani kuku kwa kuwa anakuwa anaweka sehemu ambayo husika, anakuwa anawafanyia shughuli zao pale.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni kuku special ambao wanakaa sehemu special kwa ajili ya mambo special.
Ikifika tu muda fulani akishakuwa kuwa mkubwa.
Da, bana mtazamaji, mimi ninauliza maswali haya kwa sababu sina uzoefu wowote, sina ujuzi wowote juu ya haya mambo, na ndio maana mnaona ninauliza sana, na nahisi tupo wengi sana ambao hatuyafahamu haya mambo. Kwa hiyo kuku akaletwa
Kwa baada ya pale kufanya tu zile dawa, akaambia upo tayari sawa, ila kuna dawa nyingine za hapa baada ya kuku kula nitakupatia. Kwa hiyo twende uwanjani. Kweli kafanya fanya madawa yake pale, akatokea kijana mmoja akamwambia kaniletee wale kuku wa kazi. Kweli kaenda kuchukua kuku wa kazi pale.
bandani hapo.
Baada hapo Akafanya mambo yake pale, kamwaga mwaga madawa yake pale eneo la tukio, kaimba nyimbo zake za ajabu ajabu zisizoeleweka, mimi sizielewi kiukweli.
Mm. Eh.
Kwa hiyo pale akaambia upo tayari, upo tayari. Ah, sawa basi mimi naanza kazi. Nilikuwa na shauku sana, nilikuwa na shauku kubwa sana, nilikuwa na sasa hapa kote nilipopita huu ndo mwisho.
Mm.
Na mganga mwenyewe kule maarufu sana kwa kujiita Mungu wa pili, nikaona sasa mimi nishafika tena kwa Mungu wa pili hapa hakuna kinachoharibika.
Mm.
Basi kweli yule mzee Mungu wa pili alichokifanya yeye, akachukua kama lindoo likubwa, akajaza pale punje za mahindi, kaeka kibao, kaeka kibao, kaeka kibao nyingi nyingi sana.
Mm.
Akaanza kuzimwaga kwenye ule uwanja, kuzitandaza, kazitandaza, kazitandaza. Eneo lilikuwa ni kubwa kweli, uwanja ni mkubwa kweli.
Mm.
Baada pale kuzitandaza, yule kuku baada ya kuletwa pale na akamzungushia usinga ule, usinga, usinga. Kumaliza hapo, yule kuku akafunguliwa kwa ajili ya kuanza kula punje.
Mm. Ndio.
Kweli baada ya kufungua yule kuku, mimi nilikuwa naona sasa hapa, yani mimi naomba yani akila hata ya 200, 300 bora tu hivyo, kwa sababu mimi nishatoka katika maisha magumu sana, magumu sana.
Mm. Mm.
Kweli baada ya kufungula pale, kuku akaanza kuzunguka pale, kazunguka akafika hadi mwisho, anaenda anarudi, huku anakuangalia usoni, anaenda anarudi, huku anakuangalia usoni.
Mm. Mm. Mm.
Kazunguka sana kama karibia nusu saa pale.
Mm.
Kwa hiyo basi baada ya pale kilichotokea, Ahmad namuona kuku anaanza kula punje. Kweli kuku akaanza kula kala punje ya kwanza.
Mm.
Kaimeza. Baada ya kuimeza pale akaendelea tena kuzunguka, anaingia huku anatokea huku, anachakua chakua tena. Akameza tena punje ya pili. Hiyo inamaanisha ni mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Yaani kwa kila punje moja ni mwaka mmoja.
Mm.
Kwa hiyo kama zikiwa 100 unaishi miaka 100, kama 200 ni miaka 200.
Mm.
Ndio tunakuwa tajiri.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kule ile punje ya kwanza akaenda akazunguka zunguka hivyo hivyo tena, huku anaangalia usoni, anachakua chakua lakini kula hali. Kweli baada ya pale tena akala tena punje ya pili. Kula tena punje ya pili hivyo hivyo tena kaenda kachakua chakua, anaingia huku anatokea huku, si unajua kuku anavyofanyaga.
Mm.
Pale huku anakula ananiangalia usoni. Kumaliza hapo tena akala punje ya tatu.
Mm.
Baada ya kula punje ya tatu yule kuku akawa ananiangalia usoni. Ghafla tu nashangaa ile kuku kaitema ile punje mdomoni.
Mm. Ah, kaitema punje ambayo alikuwa ameimeza.
Hiyo nilikuwa tatu kwa ambazo zishafika kabisa hadi kwenye utumbo wake ni punje mbili tu.
Mbili. Kwa hiyo baada ya kuitema
Baada ya kuitema pale, mganga akanifuata.
mm.
Anambia unaona kilichotokea? Nikamwambia umeona nini? Ni kama namuona muda mwingi tumekaa mahindi hapo kibao, lakini amekula punje ya kwanza, amekula punje ya pili, ya tatu pia amekula na angalia usoni kaitema. Anambia basi hapo ndo utakuwa ndo mwisho. Ah, mwisho tena? Wewe mahindi kibao yapo, unaambia ndo mwisho. Vipi vipi? Akaambia ndo hivyo. Kwa maana yake wewe utajiri wako utakuwa tu miaka 2, baada hapo unakufa.
Mm.
Nakufa? Ndio. Ah, ndugu yangu, pale pale mimi niliishiwa nguvu. Nilikuwa nimesimama nakaa na mwangalie kuku, nikaanza kunyong'onyea, nikakaa chini, nikashika tama, nikaanza kutokwa na machozi. Nikianza kufikiria safari yangu ya maisha kule, tangu ulipotoka, tulipoanzia, nini. Leo hii kuku anakula punje mbili. Kwa maana yake mimi nimebakisha tu miaka 2 ya kupoteza maisha.
Nilivurugwa sana. Na yule mganga akaniambia sasa hapo tayari, kama mali unaenda kupata fresh, unachotakiwa tu nikupa idai hapa ukaifanye.
Mm.
Akanipa maelekezo pale, ukimaliza hapo tayari. Kwa sababu gani? Hata ukienda mkirudi pesa mtazikuta tayari zipo ndani.
Mm.
Kwa baada ya kumaliza dawa akaambia pasipo kumaliza dawa huwezi zile pesa kufanyaje kuziona.
Mm. Mm.
Kwa baada ya hapo wewe utafanyaje? Ukimaliza tu dawa ukienda utazikuta tu pesa zako. Anaongea ongea akamwambia sasa mimi kazi yangu mimi nishamaliza.
Nimaliza.
Baada
Yaani kamaliza kwa maana kwamba hakuna alternative yoyote pale.
akaambia hapo ndo tayari tena. Na baada ya kuku kumaliza huyo,
Ninyi hamkuomba njia mbadala, labda tuna uwezo wa kumbadilisha ile mahindi tuyarudishe tufanye kitu fulani, au hii kwenu ninyi ilikuwa ngumu?
ilikuwa ngumu kwetu, na hata kwa mganga pia alikwambia tayari mngesema mambo hayo kabla hata hajaanza kula, kabla hatujaanza haya mambo, lakini tayari kashakula punje mbili. Kwa hapo hamna tena njia, hamna tena njia nyingine. Kwa hiyo ukae tu hiyo miaka yako miwili upate utajiri wako, baada hapo wako utakufa.
Mm.
Ndo Mungu alichokupangia na ndo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo mimi sina jinsi, ni mchokitaka nimekifanikisha, sawa. Baada hapo akamuita na dada, vipi? Akamwambia sawa, mambo yake yameenda vizuri, Mungu kasaidia, ila kuku amekula tu punje mbili.
Mm.
Dada naye akastuka, punje mbili? Yaani tumwaga mipunje yote kwa amekula tu punje mbili. Kwa kidida nitakuwa naye tu baada ya miaka miwili, baada hapo nampoteza. Yule dada mwenyewe aliingia na hofu, akaanza kulia pale pale, wote tukajikuta tukiwa tunalia, hatukutuna jinsi ya kufanya.
Mm.
Baada hapo tena
Mm. Mm.
tumemaliza pale, mganga akatuingiza kilingeni, tumejaribu kuongea naye labda tupindue masharti, akaambia hamna, ndio tayari ishatokea hivyo. Kwa hapo nini, msubiri tu dawa yako ya mwisho, ukimaliza ukaifanya dawa yako, mimi nawatakia maisha mema.
Mm. Mm. Kwa hiyo kilichobakia ilikuwa ni kupewa hiyo dawa na hatimaye kila kitu kiende sawa.
Ndio
Kwa hiyo Kidida saizi tutarajia unaweza ukawa ni milionea.
brother,
Mm.
katika kuhangaika kote huko mpaka sasa hivi, kwa sababu hilo tukio ni la mwaka juzi, mara mwisho ilikuwa mwaka juzi.
Mm. Mm.
Katika mwaka wa juzi mpaka sasa hivi tayari mimi nishaukata mwaka.
Mm.
Na ile dawa alonipa mimi tayari sikuweza kuifanyia kazi.
Mm.
Kwa sababu gani? Alishaniambia nikifanyia kazi basi mambo yataenda.
Mm.
Sasa mimi angalia brother, wewe mimi niishi miaka miwili, yani hapa kwenye maisha yangu yenyewe mpaka sasa hivi hapo hapatiani bro.
Kwa hiyo katika hiyo miaka miwili umebakisha mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu, mwaka mmoja tu. Na hapo kwenye baada ya kutoka pale yule dada nikarudi, nikamwona dada mwenyewe tu analetea mambo ya ajabu.
Mm.
Mimi nikatoka kwa yule dada, ye mwenyewe mpaka sasa hivi hajui mimi niko wapi, hadi ni tupo hapa wote pamoja, hajui mimi niko wapi. Niliweza kumtoroka yule dada.
Mm.
Baada ya kutoroka pale nikatoka nikaenda tena kwa rafiki yangu naye wa karibu, akajaribu kunipeleka tena kwa mtaalamu tena mwingine, lakini akaambia tayari ushaagana, au ni maagano ya kuzimu.
Mm. Mm.
Wewe tayari ushaagana na maagano ya kuzimu. Kwa hiyo hadi ufike kuzimu kutoka hapa naangalia ardhi ambayo unaishi hapa ya juu ni ardhi ya saba kwenda chini, ndo kuzimu huko.
Mm.
Kwa hata hamna mtu yote ambaye anaweza kutegua. Wewe tayari una maagano na kuzimu.
Ebana mtazamaji, mwenzetu ana mwaka mmoja. Kwa hayo yaliyomtokea amebakisha mwaka mmoja, si ndio?
Ndio bro.
Kwa hiyo anahangaika, pointi yake ya msingi umebaki mwaka mmoja. Ndio maana ameomba kuonana na Mama Salama aweze kumsaidia. Baada ya kumwona kuwa Mama Salama ni mtu ambaye kidogo anawasaidia, anawaokoa wengi, na yeye amebidi akimbilie kwa Mama Salama. Tupo naye, tutaenda kumkutanisha na Mama Salama. Kwa haya yanayomsibu hatujui sasa katika mwaka mmoja uliobakia utanusuriwa au itakuwaje.
Endelea kufuatilia, sisi tutakujuza nini kinachoendelea. Muombeeni sana huyu kijana, panapo majaliwa. Asante.